Guys, welcome back to my YouTube channel. Huyu ni Kamacha na Mama Gift. Ninawasalimia sana kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Mimi niko mzima, ninamshukuru Mungu. Ingawa mashetani amejaribu kunipiga vita kupitia kama magonjwa, lakini namshukuru Mungu juu leo nimeweza kutoka hospitali. Ya, nimetoka hospitali by the way guys, niligonjeka hadi nikalazwa. Nile tu singetaka kuwaambia, lakini sasa jana ilibidi tu mjue juu Mama Gift alikuja akanipata pale hospitalini. Kwa mambo yenye ambayo ilikuwa imepitia kwa mtandao yenye ambayo niliona haikunifurahisha, sasa ilibidi nikampigia simu, hata akaniambia hata nilikuwa nakuja kuangalia kama unawachiliwa leo nifanye nini, nikuchukue nikupeleke nyumbani. Nikamwambia sitoki leo hospitali, but we kuja tuongee. So guys, mimi ninamshukuru sana Mungu, amekuwa mwaminifu, amekuwa mlinzi, amekuwa msaada wa karibu katika maisha yangu penye ambapo nimepata majaribu. Hakika ni Mungu tu ninamuita na naona anazidi kunipigania. Ya, nimekuwa tu na nini ndogo tu, nimekuwa tu na typhoid. Maybe nafikiri ni venye nilienda kule Jinja, kuna maji yenye nilikunywa ni kama haikuwa poa, so ndio ilikuwa imeniletea shida. Alafu nafikiri tu pia hiyo kuchange climate, but saizi naendelea mzuri. Nimetoka hospitali, nimetoka leo na namshukuru Mungu sana. Asante kwa maombi yenu, asante sana. Hata jana nakwambia, hata nikituma pale picha kwa community nilikuwa naumwa na kichwa mpaka nashindwa sasa. Kutakuwa aje juu ya hizo mambo zenye ambazo zilitokea kwa mtandao. But guys, mimi kivu yangu mimi Kamacha kwanza ninaomba msamaha kwa niaba ya Mama Gift na hata wengine na hadi mimi mwenyewe ninaomba msamaha, ninaomba msamaha, mpate nafasi katika mioyo yenu, muzidi tu bado kutusamea. Juu mimi najua penye kuna ushindi lazima shetani upigana vita. Penye kuna baraka lazima shetani pia upigana kuhakikisha ameng'oa ile kizuri na kupanda kyake kichafu. Juu tukiangalia katika Biblia, na leo msiniulize mbona niko na kafimbo, ni venye sijapona vizuri natembea na kafimbo. Yeah, tabia zangu by the way mimi za Kimasai, naweza sema you know Ankoles, sisi Wanyakole ni kama tu Masai. Juu sisi wote ni wafugaji, we are cattle keeping. So mimi kwangu hawezi nikosa karungu, hawezi kosa panga, na msicheke. Najua sasa mtanichekelea, mniambie tu kama chapona, lakini nimepona. So asante sana kwa wenye mmeniombea, wenye ambao mmeingia inbox at least mkanijulia hali. Sasa niko poa, sasa niko poa. Nika kichwa tu sasa nasikia kwa umbali. But itapita, itapita. So nilikuwa nawaambia penye kuna ushindi lazima kuwe na majaribu. Na acha niwaambie, shetani alikuja akirushwa kwa hili ulimwengu, alikuja na nia tatu. Alikuja kuiba, kuharibu na kuua. Hizo vitu tatu ndio shetani zenye ambazo anafanya hapa duniani. Mimi sitaki kukua ati na support mtu yoyote. Juu hata mimi mbele za Mungu mimi sio msafi. Na hakuna mtu aliye msafi. Sisi wote mbele za Mungu, sisi wote ni watenda dhambi. Hata ule mwenye amezaliwa tu saa hii, akiamka tu katika hii ulimwengu, tayari ni mtenda dhambi. So ndio posa mimi kila wakati huwa napenda sana kuomba msamaha. Juu hata kwa kutamka kwangu maybe kuna kwenye nimegwaza mtu, maybe hata kwa kucheka, maybe yani sisi binadamu tunajipata katika majaribu mingi. So kuna mambo eme nini, kabla sijaongea hiyo maneno, ningetaka sana kumshukuru Watchdog. At least amepata nafasi kuweza kufuatilia ule mama mjane, ule mwenye ambaye analea mayatima pale kwenye alikuwa jana. Watchdog ni asante sana, at least ukajinyima nafasi yako, si kana kwamba una kazi za kufanya, uko na kazi mingi sana, but uliona hapana, wacha tu pia nifike pale nione ni ukweli, ni ukweli mambo yenye yanaendelea ni ukweli. Na at least ukarudisha habari ukaonyesha watu juu leo nimeona at least kuna watoto mayatima wako pale hawajaenda shule. Haki guys, hadi mimi mwenyewe nikafeel vibaya sana juu hao watoto kama hawajaenda shule, kuna mtoto pale anafaa kujoin form 1, wengine wote washaenda, lakini ni fact huyu mtoto hajaenda shule. Mpaka anasema tu ndio mimi naweza pata ile kale kadogo, lakini peke yangu sintaweza kufanya nini, kumfikisha shuleni. Lakini mimi ningeomba sana mwenye yote tu mwenye ataguzwa ule mama, tumshike mkono aweze kurudisha wale watoto shule, juu hata yeye ako pale kwa sababu ya wale watoto.
Na mliona pesa yake venye ambapo ilikuwa imekuja kusaidia watoto wake, mliona venye ilienda, shetani aliingilia pale katikati, ikatumika katika njia zenye ambazo hiyo pesa ilikuwa imetumwa ekuje fanye hiyo kazi. Ndio, hata kama ako na makosa kuchukua hiyo pesa akapatia Director J, lakini pia ni ile tu utu alikuwa nayo baada ya kudanganywa hizi vitu mingi zenye alidanganywa, kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi. Akaona tu, wacha tu nihurumie huyu mama. Juu ashaipitia shida. Unajua mtu yote kama ashaipitia shida, hutakai kuona mwenyezake akiwa kwa shida. So juu yeye aliona tu pale kwa mtandao Mama Gift yako kwa shida, kunaenda hivi, kunaenda hivi. Hapo naye shetani ndiye alichukulia advantage. Akafanya venye alifanya. Mwishowe pesa ya watoto ikafanya nini? Ikapotelea pale. Ndio namwambia shetani alikuja kuiba, kuua na kuharibu. Sasa hapa akahakikisha ameua, sasa hii watoto wako shule, hakikisha ameharibu. Sasa hii uhusiano ya huyu mama hata labda ni wale wenye walikuwa na msponsor, wakijua watoto hawajaenda shule, hiyo tayari shetani atakuwa amefanya nini? Ameharibu. Sasa hiyo jambo sio mzuri. So kidogo amefanya vizuri kufika pale. At least wameweza kuonyesha watu vitu zenye wanafanya ni vitu zenye ziko, si ati ni vitu tuna una form tu unakuja unaletea watu. So hiyo ni mzuri. Na pale kuna maneno yamekuja katamka pale yenye ambayo ilinistua. Poleni sana kwa kukohoa. Ya pia niko na homa. Poleni, maybe nikiwazungumzia alafu nakohoa, mtani understand tu. Mimi tu nimeona tu ni address. Juu nisipo address hamtanielewa. So kuna maneno yenye yamekuja pale, madamu akicomplain anasema Mama Gift sijui alimpigia simu akamwitisha sijui 5,000 at apatiwe loan. Tena sijui Mama Gift akapeana namba yake kwa askari ati akamwitisha 10,000. Mimi sitaki kutetea Mama Gift na sitaki kutetea ule mama. Juu conversation yao wawili nakumbuka nilisikia kidogo. Kama anaweza kumbuka, mimi sijaizungumza na huyu mama na sina namba yake na hata sijai kuwa interested kuzungumza naye, isipokuwa ile siku tulienda polisi ndio nilitaka kuzungumza na yeye, but bado nikawacha tu hapo. Sikwangi mtu, maybe mtu akinitafuta niongeleshe mimi kujibu, but kama mtu hujanitafuta mimi sikwangi na hiyo nini ya kierera ni ya kwenda kutafuta tafuta na kila mtu. So baada ya kusikia huyu mama akipiga simu, tulikuwa mimi, Watchdog, huyu mama akipiga simu akisema pesa yake ilikuliwa na Truke na ilikuwa inatumiwa nani? Mama Gift. Hiyo siku tulikuwa pamoja na hiyo hata evidence mlionyeshwa. So baada ya hapo hiyo kitu ilinikera na Mama Gift akasema mbona Truke anatumia jina yake kukoni watu. Mimi nikamwambia Mama Gift penye imefikia sasa, huyu mama atakuja tu yenyewe aseme pesa yake ilikuliwa na wewe ndio jina yake iliwekwa pale. Sasa huyu mama utamsaidia aje? Mimi nikamwambia Mama Gift tukaenda polisi. Tulienda Embakasi Police Station. Obini tuko nayo kwa nyuma, Mama Gift yako nayo. Tukaenda tukaelezea pale chenye ambapo kilihitajika. Mama Gift aliulizwa, wewe ndio ulituma, wewe ndio ulipeana pesa? Akasema hapana. Akaambiwa vizuri, so ita huyu mama akuja afanye nini, auandikishe statement. Mimi nikiwa pale, Mama Gift mwenyewe akapigia huyo mama simu. Na kama mama kuna penye nadanganya, mimi ni correct makosa, lakini nakumbuka ukipigiwa simu na Mama Gift ukasema utaenda kwa polisi sijui za huko uandikishe, na akakwambia ukuje wapi, ukuje huku juu ulikuwa unahitajika. Hadi Mama Gift kulikuwa kuna pesa yenye ilikuwa inahitajika pale polisi. Mama Gift akakwambia tafuta hata kama ni shilingi 2,000 ya fare ufanye nini, ukuje juu hiyo kitu efurahishi kama mtu anakoni na jina yangu. Ukamwambia hautaweza, sasa umechikana juu kwangu mahali pamoja unazungukanga kwa watoto wengi. Mimi nilisikia hivyo, sikuongea naye lakini nilisikia ukielezea Mama Gift juu hiyo siku mkipigania simu nilikuwa hapo na tulikuwa bado polisi pale. Mimi naweza sema tu ukweli, hakuna polisi mwenye aliitisha namba yako. Mimi pale sikuona polisi mwenye alisema ati mnipatie namba ya huyu mama. Mimi sikuona na sai kudanganya. Na kama nimekosea kusema hivyo, mimi ninaomba Mama Gift anisamee Ama huyu madamu mwenyewe anisamee. Mimi pale sikuona mtu mwenye ambao alisema nipatie namba ya huyu madamu. Pale tu chenye kiliambiwa Mama Gift ni akulete muandikishe nini statement. Na kutoka hapo mimi sijajua mlifikisha wapi wewe kukuja kwako Nairobi na kukosa kwako kukuja Nairobi. Sijairudia kufuatilia mimi. Juu mimi nilikuwa nadhania ndio utafuatilia, ujue venye utafanya nini, venye utafika, mimi niambie turudi wapi pale, mimi ningerudi pale. Lakini acha niwaambie pia mchunge, pia shetani hutumia njia mingi sana kunasa mtu. Juu saizi huyu madamu anasema anapigiwa simu na askari anamwitisha 10,000. Kama ni wale maaskari wenye ambao tumeishi hapa kwa vipindi tukiact nao tunawatumia kama maaskari, mbona wasiitishe mtu pesa? So hawezi jua huyu mtu ametoa wapi namba ya huyu madamu akaanza kupigia huyu madamu. Na siwezi sema ati huyu madamu hajapigiwa simu. Lazima akuwe kama amepigiwa. Lakini pale polisi Mama Gift hakupeana namba ya huyu madamu. Hakupeana. Hakupeana. So sasa mimi nashindwa ni adui huyu mwenye alikula ile pesa ndio baada ya peana namba yako kwa watu waitishe hiyo pesa, mimi ninashindwa kuelewa. Ndio pesa niita Mama Gift haraka sana. Lakini Mama Gift aliniambia Kamacha tulikuwa naye pale polisi. Waliona nikipeana namba, nikamwambia sasa ndio nilikuwa nimeshangaa. Kwani ulirudi huko baadaye ukapeana namba ya mwingine bila kumuuliza? Juu hata mimi nataka sana nikuwe kwa mwangaza, nijue. Juu mpaka nimeshindwa, kwani Mama Gift anaweza kuwa tena ametumia ujanja tena akatafuta mtu akampatia namba ya huyu mama, kitu yenye sijaiona kwa maisha yake hata kama Simjui, ndio namjua hiyo miaka yote, but anajua hawezi kuwa ndani ya binadamu. Siwezi kuwa ndani mwake, lakini sijaiona kama anaweza fikia hapo. Juu mimi kuna watu wenye naongea nao wengi sana, hata ningetamani niongee nao. But Mama Gift kupeana namba ya mtu kama hajaomba mtu ruhusa kwake na kuanga ngumu sana. Mimi hata kuna wakati nilikuwa nataka kuongea na Madam Helen, but Mama Gift hakunipatia namba ya Madam Helen. Aliniambia nitakupatia namba wakati ambapo nitakuwa nimemuongelesha kwanza, nimwambie namba na napea mtu fulani. Kuna madam mwingine ako huko baada Amerika anaitwa Madam Rose. Nimeishi nikiomba namba yake. Nimekuja kupatiwa paka ile siku yenye Mama Gift alipigia Rose simu tukiwa na yeye na akamwambia nikapa na Kamacha nataka namba yako. Madamu akamwambia mpatie namba. So juu alafu tena kitu kingine mimi nimekuja nikakuwa confused. Juu mimi kuna siku niliona Mama Gift nimpata akiniambia, ai, madamu amenipigia, nimepata voice note ya madamu ananiambia anataka kuchukua pesa bank, sijui nimtoleshe statement yangu apeane kwa bank aone kama atapatiwa loan. Na Mama Gift akamkataza akamwambia hapana. Hapana. Na mimi napenda kuongea vitu nikuwa kama niko na evidence. Juu hapa mimi niko na hiyo nini? Mimi nilizikuwa jana nilichukua kwa simu ya Mama Gift conversation yao wawili. Nikatuma kwa simu yangu. Sasa nataka msikize muone hii story venye inaanzia. Juu mimi huwa sipendai kuchafulia mtu jina na pia mimi sipendai kunichafulia jina. Juu at the end of the day itakuwa ni kama inaonekana Mama Gift anachukua pesa inaleta wanakula na Kamacha, Kamacha anajifanya mzuri. Oh, mimi sipendi hivyo. Na mimi ni mzazi, mimi kitu yote ambayo inahusu watoto tafadhali sitakangi. So ninataka msikize hiyo audio. Shika kijana weka hapo. Shika hiyo audio.
Hello sister, habari ya asubuhi. Umeamkaje mchana mwenzangu? Nilikuwa nauliza, sijui kama unaweza toa statement yako ya banki penye pesa zinaingia. Nilikuwa nataka juu nilikuwa nimeenda kwa banki nitafute mtu mwenye akaunti yake inafanya kazi, imefanya kazi kwa miezi 6, nitoe statement tufungue nayo joint account ndio tumalize one week tutoe loan. Juu watu hapa sitaki mambo yao, kwa sababu unajua sitaki hiyo story ya watoto watu wajue sana. Ninaficha ficha tu ili nipate pesa nilipie watoto waende shuleni.
Shika hiyo moja. So, si mumesikia hiyo audio? Hiyo audio madam, penye huko mimi naweza tu kama nimedanganya hiyo audio sio sauti yako ama sio yako, comment tu pale useme hapana Kamacha, hiyo sio mimi niliongea na Mama Gift. Juu mimi hiyo audio nimeitoa kwa simu ya Mama Gift, ukimtumia audio ukimwambia Kama anaweza kukusaidia atoleshe statement kwa benki yake, ndio wewe uchukue nini, notaki wantu wa huko kwenu, otaki muzoeano. Sasa yeye sikuchukua yake, sijui alikujibu aje hapo, sijui alikujibu wapi aje, lakini unaona hapo mlikuwa mnatafuta penye mtakopa. Hiyo tayari inanionyesha wewe tayari ulikuwa unatafuta msaada, ndio at least wale watoto wafanye nini, baweze kwenda shule. Wewe ndio ulikuja kwanza na hiyo njia hiyo nini ya hiyo msaada, ndio watoto waweze kufanya nini, kwenda shule. Sasa hapo chenye alikujibu, mimi baada ya masomo Mama Gift akuja akaniambia, na by the way ule madam ameniambia watoto hawajaenda shule. Na mimi ningetaka nimsaidie. Mimi kama sasa utamsaidia aje na saizi hakuna pesa. Hadi nilikuwa nimeambia Mama Gift, by the way sasa yangu alimalizanga university, ni venye saizi siko stable vizuri, ningechukua tu hata kama ningesupport tu hata kama ni mtoto mmoja, hata mimi at least ni feel tu kuna mtoto nasaidia mahali. But nikaambia Mama Gift, lakini wacha kwanza, sitaki kuahidi kitu nikose kufanya nini, kutimiza. Wacha kwanza nijiangalie, juu sasa niko na mashughuli. Wacha kwanza nijiangalie, Mungu kama ni mapenzi ya Mungu, hata kama ni second term penye nitaanzia ni sawa. Na nikachukua bado video audio ingine kutoka kwa Mama Gift. Sasa labda hapo mmeshaelewana venye mtatafuta nini pesa. Kijana, hebu kuja nishikie hii nini? Sasa mimi nimeshangaa tena imekuja amenini. Hebu weka hiyo audio ya pili hapo watu wasikize pia. Weka.
My dear, haki siongee na hao watu umesema, hao wenye wamesema sijui kuna group ya maruni. Siongee nao kama na wasiniwaletee petrotiki haki wakae nao nisaidie na pesa nilipia hao watoto. Halafu mwezi wa nne haki hii pesa ya wasungu ikikuja nitachukua nirudishe. Tafadhali kama naweza kubali tu.
Kwani imesikika? Si mumesikia guys? Sasa hiyo ni audio. Hiyo ni audio pia ya huyu mama bado wakiongelea mambo ya hiyo pesa. So mimi nikauliza mwenye zangu. Juu mimi hiyo chama naona Mama Gift akiendanga. Na ni ya wajane peke yao. Mimi sijaenda pale juu mimi sijakufiwa na mtu. Mimi chenye najuanga tu pale hata mimi acha inielezea akaniambia unalipanga kujiandikisha ni 5,000, unaitishwa photocopy yako ya nini ya ID. Alafu hapo unapatiwa loan, na hiyo loan ukipatiwa urudishangi na interest. Hiyo pesa unarudishanga kulingana na ile kiwango yenye umepewa na ile muda yenye umefanya nini umepatiwa, lakini unarudishanga every month. So mimi jana wenzia Mama Gift akaniambia ni ile chama yetu yenye tunaendanga huko Eastleigh ya wajane. Mimi huyu mama venye aliniambianga tuchukue pesa kwa banki, nimchukulie statement yangu nimpatie ndiye aweze kuchukua pesa kwa bank. Niliona ni vigumu, nikaona tu juu ni pesa kidogo anataka, nikaona mbona nisimconnect kwa ile chama naendanga ya wajane juu pia ni mjane. Mama Gift aliniambia yeye chenye alimwambia tu kujiandikisha ni 5,000. Mama Gift anasema hakumitisha pesa, alimwambia kujiandikisha ni 5,000 na akamwambia otume ID oipige picha, photocopy mbele na nyuma, oipige nini picha, no kuje next week. Huyu madamu akamwambia next week sinta make. So Mama Gift akamwambia sasa kama utakuja itakuwa ngumu, labda tuma hizo vitu niende nielezee kabla wewe ufanye nini ukuje. Mimi hiyo ni statement Mama Gift alifanya nini alinipatia. Sasa mimi zaidi ya hapo sijui kama madamu wewe uliambiwa utume pesa Mama Gift yeye akule, mimi sijui. Lakini anasema yeye alikuwa ya kuregister kwa ile chama yenye ambao alikuwa amekwambia ya wajane. Na alikuwa amekaa na anasema kama ilikuwa ni ukora, maana alikuwa anakwambia upande gari ukuje mwende na yeye huko. Anyway, sitaki kuongea mengi, lakini madam pia mchunge sana. Juu saizi mimi alafu tena akuja na shanga. Juu sasa unashindwa mara Pastor Sami, mara kijana, mara mimi, yani mambo inakuwa hata kuelewa ni sitaki kuongelea sana hiyo jambo. Kwanza juu mimi kitu yenye sijui wastakai kuelezea zaidi.
Sitaki kuongea vitu zenye ambazo sijui zaidi. Mimi yenye ile kidogo yenye ambayo nilikuwa najua nimewapea, mmesikiza. Lakini madamu kama angekuja na idea ya kuambia Mama Gift amtumie statement waende kwa banka wakope pesa, sioni kama Mama Gift angetafuta tena option tu ya kumwambia bakope kwa ile chama ya wajane. Juu mwenye kwa sasa story ya kukopa pesa alikuwa ni madamu ndio alianza. Ukitaka mkope kwa bank. Mimi hata hizi audio nikizichukua kwa simu ya Mama Gift, Mama Gift hajui kama hizo audio nilizichukua. Mimi niko na ujanja yangu. Jana venye nilimuita pale hospitali, Masai kafika simu yake ikawa iko na moto kidogo, akaniambia nimwekee kwa moto hapo kwa room yenye nilikuwa. Bakaambiwa kae nje, mimi nikachukuanga hizo audio. Nilikuwa nasikiza one by one conversation zenu venye mlikuwa mna communicate. Na ndio nikamwambia pia jana apige video hiyo yenye ambayo mliona. Yaani najaribu kumaanisha nini? Sio kila mtu mwenye ambaye atakuja hapa mbele yenu anaambia mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, mimi ni mzuri, mtaona ati ni mzuri. Madam, we are very sorry. Watoto hawajarudi shule, hiyo jambo imenitouch sana. Imenitouch sana. Ni venye kwa saizi madam hata mimi sina uwezo vizuri. Juu hata mimi ningetamani sana kuona watoto wanarudi shule, but mimi najua Mungu wako. Tutaomba Mungu. Tutaomba Mungu. Mimi najua huko nje watu wanaomba. Tutashikana hata kama ni kwa maombi tutaomba, na ninajua watoto wataenda shule. Lakini siku ingine pesa ya watoto usiwahi jaribu kuiguza, kuitumia kwa vitu zingine. Wacha pesa ya watoto ikuwe ya watoto mayatima. Na pesa yako kama uko na yako ya kusaidia watu kwa mitandao, hata kama ni mimi nitakuja kuomba usaidizi mam, nipatie tu yako, lakini usiseme ati nimetoa kwa watoto. Mimi sitaki kushikwa na laana ya watoto mayatima. Juu sasa hizi ona watoto wa wenyewe hawajaenda shule. Wazungu wanajua walipeana pesa. Sasa tena watarudi kupata pesa mwezi wa 4. Hao watoto watangojea second term ndio waende shule surely. Watoto hawana makosa. Watoto hawana makosa. Sasa makosa mimi naweza sema ni wewe shetani alikuingilia, ukachukua ile pesa ya watoto, umeambiwa hii ni ya kufanya hivi na hivi, umeitumia kwa njia zenye ambazo hukuwa umeambiwa. Yaani ninajaribu kuambia hivi mama, si kwa ubaya. In case of anything, kama umetumiwa pesa, Mungu akifungua njia utumiwa hii ni ya watoto, wacha ifanye kazi ya watoto. Wacha ifanye kazi ya mayatima. Wacha ifanye kazi, tusije tena ikatupata tena kwa mambo kama hivi venye imekuja. So guys, mimi ninawapenda sana. Wacha niende nipunzike. Niende nipunzike kidogo. So tutaonana kesho asubuhi na mkuwe na jioni njema. Ninawapenda sana.